Naomba kuchukua nafasi hii kutaarifu umma na Watanzania kuhusu maadhimisho ya sherehe za miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara mara ifikapo tarehe 9 Disemba 2024, kwa maana ya mwaka huu. Kwa niaba ya serikali, ninaomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wote na makundi yote kwa kuendelea kudumisha uhuru, amani, umoja na mshikamano katika kuleta maendeleo na kukuza uchumi wa taifa letu. Ndugu wananchi, maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru Tanzania bara kwa mwaka 2024 yatafanyika katika ngazi ya mikoa na wilaya zote nchini kwa kufanya shughuli za kijamii hususani upandaji miti, usafi wa mazingira katika maeneo ya kijamii kama vile masoko, hospitali na kambi za wazee na wenye mahitaji maalum, mashindano ya michezo mbalimbali pamoja na makongamano na midahalo ya kujadili maendeleo endelevu ambayo nchi yetu imefikia katika kipindi cha miaka 63 ya uhuru. Hivyo sherehe za mwaka huu hazitakuwa na gwaride na shughuli nyingine za kitaifa. Aidha, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameelekeza fedha zilizotengwa katika kila taasisi kwa ajili ya maadhimisho haya zielekezwe katika kutoa huduma za kijamii. Ndugu wananchi, maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara ya mwaka 2024 yataadhimishwa kwa kauli mbiu inayosema miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara, uongozi madhubuti na ushirikishwaji kwa wananchi ni msingi wa maendeleo yetu. Ndugu wananchi, serikali inatoa wito kwa wananchi kushiriki kwa pamoja katika shughuli hizo ili kujivunia sifa za kipekee ambazo zimetokana na uhuru wetu. Aidha, natoa rai kwa wakuu wa mikoa Tanzania bara kuzingatia na kufuata ipasavyo maelekezo mahususi yaliyotolewa na serikali ili kuhakikisha kwamba maadhimisho haya yanafanyika kwa ufanisi kwa lengo la kuenzi uhuru wetu.